Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tutaingia katika kuelezana faida ambayo inapatikana katika suratu Yusuf alayhi salatu wassalam. Qala alayhi salatu wassalam, man katabaha wa sharibaha ma'uha wa sa'ala Allahu rizqa wal hududha 'inda an-nas. Mtume anasema mtu yeyote atakayeiandika hii suratu Yusuf kwenye karatasi mwanzo mpaka mwisho, ukaiandika kwa kupitia zafarani, kisha karatasi ile ukaitia katika chombo cha maji, kisha maji yale ukanywa na mengine ukaogea, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ukimuomba riski baada ya kufanya hivyo, Allah anakupa riski, na pia Allah atakupa hadhi mbele za watu. Kwa kama riski zako hazipo, hadhi mbele za watu inaonekana wewe si mtu, si lolote, si chochote. Ukitaka kupendwa na watu, basi andike suratu Yusuf mwanzo mpaka mwisho kwenye karatasi kwa zafarani, kisha karatasi ile itie katika maji, alafu maji yale kogea, alafu mengine kunywa. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utapata hadhi, utapata heshima kubwa mbele za watu, na pia watu watakupenda na riski zako zitafunguka ukimwomba Allah baada ya kufanya hivyo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa iandike suratu Yusuf mwanzo mpaka mwisho kwenye karatasi kwa zafarani, kisha ile karatasi itie katika chombo cha maji, kisha yale maji yale utakuwa unakogea na mengine utakunywa. Alafu muombe Allah kujalia riski zako zifunguke, basi riski zako zitafunguka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiogea maji yale, basi mbele za watu utakuwa unapendeza na utapendwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaogea pengine siku mbili mwenyewe, ukitaka siku tatu, Mwenyezi Mungu atakujalia kheri inshallah. Haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukutane katika darsa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.